Tukizidi kuangazia mzozo unaozidi kupamba moto kati ya Urusi pamoja na Ukraine, leo Ijumaa, moto mkubwa umezuka katika jumba la maduka katika jiji lililonyakuliwa na Urusi la Donetsk baada ya jengo hilo kushambuliwa kwa makombora na vikosi vya wanajeshi wa Ukraine, kwa mujibu wa kiongozi wa Jamhuri ya Watu wa Donetsk, Denis Pushilin, alisema leo mapema Ijumaa. Video za moto huo zimesambazwa kwenye mitandao ya kijamii na mashuhuda wa tukio hilo. Shirika la habari la Urusi la TASS hapo awali liliripoti kuwa kituo cha ununuzi cha Galtika kilishika moto baada ya shambulio hilo la sheli kwenye wilaya ya Petroviski ya mji mkuu wa Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Kulingana na mamlaka za eneo hilo, eneo hilo lililengwa mara 5 siku ya leo Ijumaa na mizinga ya Kiukraine. Pushilin baadaye alithibitisha shambulio hilo akiandika kwenye chaneli yake rasmi ya Telegram kwamba mwendo wa saa 6 mchana siku ya leo Ijumaa, vikosi vya Ukraine vililenga eneo hilo na kusababisha kituo cha ununuzi cha Galtika kuwaka moto. Hospitali kuu ya Donetsk nambari 14 pia iliharibiwa katika shambulio hilo, alisema kiongozi huyo wa Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Kulingana na taarifa za awali, angalau raia 7 wamejeruhiwa ikiwa ni pamoja na kijana mmoja, Pushilin alisema. Wazima moto wanajitahidi kuzuia moto huo ambao umeenea hadi zaidi ya mita za mraba 10,000, afisa huyo alibainisha, akiongeza kuwa kazi yao inatatizwa na hali ya uendeshaji na kulazimisha huduma za dharura kuweka umbali wa usalama. Chaneli moja ya Telegram imedai kuwa takriban watu 100 wanaaminika kuwa ndani ya jumba hilo wakati liliposhambuliwa na mizinga ya Ukraine. Kulingana na chaneli hiyo, watu wawili wamekufa na zaidi ya wengine 10 wamejeruhiwa. Bado kuna watu wamekwama ndani ya jumba hilo la maduka na wafanyakazi wa dharura hawawezi kuwafikia, huku vikosi vya Kiev vikiendelea kushambulia eneo hilo, vyanzo vya TASS vimedai. Idara za usalama za Jamhuri ya Watu wa Donetsk zililiambia shirika la habari la TASS kuwa jeshi la Ukraine linarusha ndege zisizo na rubani karibu na kituo cha ununuzi. Huduma za dharura zimeviambia vyombo vya habari kwamba watoto kadhaa wanahofiwa kuwa ndani ya jengo hilo linaloungua. Tutazidi kukupasha zaidi kile ambacho kinaendelea katika mzozo huu wa Urusi pamoja na Ukraine. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe ili tuendelee kukupasha habari zaidi zinazotukia sehemu mbalimbali kote duniani.